Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'ani utakutana na neno linalosema as-sidqu. Wanachuoni wanaeleza neno hili as-sidq limetajwa ndani ya Qur'ani mara 153. Wanachuoni wanatafsiri maana ya neno as-sidq huwa muwafaqatu adh-dhahiri wal-batin qawlan wa 'amalan. Sidq ni neno la Kiarabu linalomaanisha kuwa, Kiswahili ni ukweli, lakini wanachuoni wanasema ni kule kuwafikiana ndani yako na nje yako kwenye upande wa matendo na kauli. As-sidqu huwa muwafaqatu dhahir, ni kule kufanana na kuwa sawa nje yako, wal batin, na ndani yako, qawlan wa fi'lan, kikauli na kimatendo. Qur'ani inatuweka wazi kuwa ukweli kwa maana hiyo ya sidq ni sifa miongoni mwa sifa za waumini. Analisema hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Hujurat aya ya 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, hakika si jenginelo waumini ni wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, kisha wakawa hawana shaka na siku zote wanapambana na wanafanya bidii kwa kupitia mali zao na nafsi zao ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika humus sadiqun, wenye sifa hizi hao ndio wenye sifa ya ukweli, ama hao ndio wa kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza tena kuwa mtu yoyote anayetaka kukaa na watu, anayetaka kuwaiga watu, basi awaige watu wenye sifa ya ukweli, as-sidq. Akasema hili Mwenyezi Mungu katika Suratu Tauba aya 119, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na watu wa kweli, kuweni pamoja na wa kweli. Wafasiri wakatafsiri wakunu ma'as sadiqin, ay maana yake kunu ala madhhabi sadiqina wa sabilihim, yani shikamaneni na kuweni pamoja na maisha na taratibu zile za watu wa kweli. Na hao si wengineo ni kuanzia mitume na wale ambao wenye kutekeleza ahadi zao, na wale ambao istawat dhawahiruhum wa bawatinuhum, na wale ambao nje yao ndiyo ndani yao na ndani yao ndiyo nje yao. Kwa maana pale pale muwafaqatu dhahir wal batin, sidq ni kule kuwafikiana nje yako na ndani yako bila ya kufanya sanaa ya aina yoyote. Wanachuoni wakatueleza kuwa pia hiyo as-sidq sifatun min sifati al-anbiya wal mursalin, ni sifa miongoni mwa sifa za mitume. Ukisoma ndani ya Qur'ani suratu Maryam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja mitume kadhaa na yote akaipa sifa hiyo ya sidq, ya ukweli, kwa maana ndani yao na nje yao ni kitu aina moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wadhkur fil kitabi Ibrahim, e Muhammad, namtaje katika Qur'ani ama katika kitabu Nabii Ibrahim, innahu, hakika si jinginelo, hakika hakuna shaka, bila shaka, kana siddiqan nabiyya, alikuwa yeye ni mkweli na ni mtume. Akapata sifa ya sidq. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe anaeleza ndani ya Qur'ani Ibrahim alikuwa ni sadiq. Akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hiyo hiyo, wadhkur fil kitabi Ismail, mtaje katika Qur'ani ama katika kitabu Nabii Ismail, innahu kana sadiqal wa'di, hakika Ismail alikuwa ni mwenye kutekeleza ahadi, ni mkweli wa ahadi, wa kana rasulan nabiyya, na alikuwa ni mtume. Akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhkur fil kitabi Idris, mtaje Nabii Idris katika Qur'ani ama katika kitabu, innahu kana siddiqan nabiyya, hakika Idrisa alikuwa ni mtume tena mkweli. Almuradi, kila unapoisoma Qur'ani wanapotajwa mitume, katika moja ya sifa wanayopewa, wanapewa sifa ya sidq. Kwa kila mmoja wetu ajitahidi kadri ya uwezo, ajitengeneze kwenye sifa hii, kauli yake iwe ndiyo ndani yake na ndani yake iwe ndiyo kauli yake. Asiwe anafanya sanaa ya aina yoyote, kwa sababu atakuwa amekosa neema zilizokuwa kubwa. Allahumma ij'alna min as-sadiqin wala taj'alna min al-kadhibin wala taj'alna min al-munafiqin. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Barakallahu lana bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni tena pia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni Ibn al-Qayyim yeye anatuelekeza sidq huwa inapatikana kwenye sehemu gani. Anaeleza sidq inapatikana kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza, asidqu fil aqwal, ukweli kwenye maneno yako unayoyasema, ay istiwa'u lisan ala al-aqwal, kuhakikisha siku zote unasema kilichokuwa sawasawa, hata kama unaona kuna uzito wa kiasi gani, hapo hapo nyoosha maneno. Na mwanachuoni mwingine Al-Junaidi, Al-Sheikh Al-Junaidi, naye anaeleza kuwa uhakika hasa wa sidq ni pale mtu yupo katika mazingira magumu, hawezi kuokoka isipokuwa ili aokoke aongope, basi yeye hapo aseme kweli, huyo ndio amefanya sidq.
Qayyim akaendelea kusema wasidqu fil a'mal, ukweli kwenye kutenda. Ikiwa upo katika ofisi, iwe upo katika familia, upo katika biashara, hakikisha kuwa mkweli kwenye utendaji wako. Usifanye chochote ambacho hakiendani na utaratibu ama hakiendani na ukweli, kwa sababu ukiingia katika utendaji ukawa kawaida yako siku zote unajitahidi kufanya vitendo ama kufanya utendaji wenye ukweli, ndani yake Mwenyezi Mungu anatia baraka kwenye kazi yako. Analisema hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema wafanya biashara wawili kama watakuwa hawatofautiani, wako sawa sawa, fa in sadaqa, wote wakiwa wakweli, wabayana, na wakaweka wazi biashara zao, yule muuzaji akaweka wazi na mnunuzi akaweka wazi, hakuna uficho wala hakuna usiri wowote na wala hakuna uongo wowote. Burika lahuma bai'uhuma, Mtume anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataibariki biashara hiyo. Ikiwa wewe ni mfanyakazi, ikiwa wewe ni mfanya biashara, hakikisha kuwa ni mkweli katika utendaji wako, Mwenyezi Mungu atatia baraka. Kwa maana kinyume chake Mtume anasema wa in kadhaba, na wafanya biashara hao wawili wakiamua kuongopa, huyu anamuongopea huyu na huyu anamuongopea huyu, muhiqat barakatu bai'ihima, Mwenyezi Mungu anaiondosha baraka kwenye ile biashara. Jambo hili la utendaji, kuhakikisha watu wanakuwa na sidq. Ikiwa wewe umeajiriwa, kuwa mkweli. Ikiwa wewe ni mwajiri, kuwa mkweli. Ikiwa wewe ni mtendaji wa jambo lolote, umepewa jukumu, kuwa mkweli. Na wanachuoni wanaeleza katika dalili ya kuonyesha kwamba wewe ni mkweli ni adamul iltifat, ni kuacha kugeuka geuka, usiwe kigeugeu, kuwa katika hali vile ilivyo. Ukifanya hivyo, hakika umefanya sidq. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza sana sisi tujitahidi kadri ya uwezo tuwe wa kweli. Na ukweli hapa ni as-sidq, kwa maana ya ukweli ndani yako na nje yako. Kwani tabia ya mtu kuwa sio mkweli ni hatari sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna sidqa yahdi ila albir. Sidq, ukweli unamuongoza mtu kwenda katika kheri, katika wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na wema wowote ule unampeleka mtu kwenda peponi. Wa inna arrajula, na hakika ya mtu, la yasduqu, anaweza akawa amekuwa na tabia ya kuwa mkweli, hata yuktaba inda Allah, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu siddiqa, kwamba huyu ni mkweli. Wa inna arrajula, na hakika ya mtu, la yakdhib, anaweza akawa kazi yake ni kuongopa tu siku zote, ni muongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ni muongo. Tujitahidi sana kuwa na ukweli, kuwa na sidq, kwa sababu unaweza ukafaulu leo hii kwa uongo ulioufanya, lakini huwezi kufaulu siku ya Kiyama, kwa sababu siku ya Kiyama watu wote watakuwa ni wakweli. Hakuna mtu atakayekuwa na ujanja ujanja hata kidogo. Analisema hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida aya 119. Anasema waqala Allahu, atasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atasema, hadha yaum, leo hii ni siku yanfa'u sadiqina sidquhum, wale wa kweli wale watanufaika na ule ukweli wao. Kwa maana kila aliyekuwa muongo hawezi kufanikiwa siku hiyo. Ikiwa maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu mwenyewe, hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, ukweli ndio utakaowasaidia wale waliokuwa wa kweli. Tujitahidi sana kila mmoja wetu kuwa ni mkweli katika maisha yake, asifanye sanaa yoyote, kuanzia kwenye kauli, kupitia kwenye matendo yake, na hata katika hali yoyote, kwa mazingira yoyote, hata ukiwa na maisha magumu kiasi gani, kun sadiqan, kuwa ni mkweli. Silaha hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitumia, ndiyo maana dini hii tukaipata mpaka sisi.
Ukisoma historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mara ya kwanza anasimama katika Jabal Safa, anawauliza watu wake, hivi nikikwambieni kuna watu wanataka kukuvamieni, je, mtanikubalia? Sikiliza jibu aliyolijibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia Muhammad, ma jarrabna alayka illa sidqa, maisha yako yote tumeishi na wewe, hatujawahi kukutuhumu hata siku moja, isipokuwa wewe ni mkweli tu siku zote. Kila tukikutazama wewe ni mkweli. Ukweli unamuokoa mtu. Mtume anasema as-sidqu najah, ukweli unamfanya mtu atulizane, ukweli unamfanya mtu anaongoka. Tazama tu pale unapokuwa umeongopa pale ofisini kwako, umetumwa kazi unafanya kiuongo, ukianza kuitwa tunasikia bwana bosi anakuita, unaanza kuchanganyikiwa. Kama umeuza kitu, umefanya biashara, ile biashara ndani yake ikawa ina kona kona, ukipigiwa simu na yule mtu saa nyingine anakuuliza kitu kingine tu, labda anataka kuuliza tu kadi ya gari, mbona imeandikwa jina hili, wewe mwenyewe unaanza kuwa na wasiwasi. As-sidq, as-sidq najah. Kila mtu mmoja anapoishi katika maisha yake ajitahidi awe ni mkweli. Angalia familia ngapi zina migogoro hivi sasa ya ndoa sababu ya sidq. Watu wameacha ukweli. Nchi ngapi zina migogoro kwa sababu ya watu wameacha ukweli? Biashara ngapi zimeharibika kwa sababu watu wameacha ukweli? Kila kitu kinaharibika kwa sababu watu si wa kweli. Hata dola mbalimbali unaweza ukazisikia zina migogoro mpaka watu wanauana na kufanyiana mambo mabaya kwa sababu ya ukweli. As-sidq. Tujitahidi kadri ya uwezo. Haya maisha tunapita tu, tusisahau siku ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hadha yaumu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii ndiyo siku ambayo wale wa kweli watafaidika na ule ukweli wao. Allahumma ja'alna minas sadiqin, Allahumma ja'alna minas sadiqin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an ashabihi ajma'in, khassatan أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Allahu Akbar.